Akizungumza katika kikao cha kamati kilichowahusisha maafisa watendaji wa kata na maafisa watendaji wa mitaa, mkuu wa kanda ya kati ya viwandani Lucas Venance amesema kama halmashauri ya jiji la Dodoma imeona umuhimu wa kusogeza huduma kwa wananchi na ameongeza kuwa huduma hizo zitatolewa katika nyanja zote.
Nawatangazia wananchi wote wa kata zetu ambazo ziko chini ya kanda ya viwandani, ambazo ni kata ya Viwandani, Makole, Hazina, Madukani, Majengo, Uhuru na Kilimani, kuwa kata hizi saba sasa zinatengeneza kanda ya viwandani, ambayo dhumuni la kuanzisha hii kanda ya viwandani ni kusogeza huduma kwa wananchi ili tuweze kuwahudumia kiurahisi. Sisi kama halmashauri ya jiji la Dodoma kupitia kiongozi wetu ambaye ni mkurugenzi wa jiji la Dodoma Daktari Sagamiko pamoja na management yote imeona kusogeza huduma mbalimbali za kiutendaji na kuwahudumia wananchi katika kanda 8, na sisi kanda ya viwandani tukiwa ni kanda mojawapo katika hizo kanda 8. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa huduma na kuwahudumia wananchi katika nyanja zote.
Kwa upande wao, Evodius Nkiabonaki ambaye ni afisa biashara jiji la Dodoma na Richard Kilewo afisa elimu kati ya majengo wamesema kupitia kikao hicho wamewakumbusha watendaji kufanya ukaguzi katika maeneo yao na kuhakikisha wafanyabiashara wanakuwa na leseni.
Na sisi kwa sekta yetu ya biashara tumepata nafasi ya kutoa semina kuwakumbusha maafisa watendaji wote wa kata na mitaa ambao wanapita kwenye mitaa yao huko kufanya ukaguzi na kuwakumbusha kuhakikisha watu wote ambao wana pabu na baa vinyozi na vileo wote wahakikisha wamekata leseni na kuwakumbusha viambatanisho vyote ambavyo wanatakiwa wanavyo.
Dhumuni la kwanza lilikuwa ni kuainisha vyanzo vya mapato vya jiji letu, na pili kufanya ufuatiliaji wa mapato hayo, na la tatu kuandaa mpango kazi wa ufuatiliaji wa utekelezaji. Na tumekubaliana na tumeazimia kwa pamoja kwamba kila kata kwenye zoni yetu itakuwa imeshakamilisha mpango kazi kwa kata zote 7 ambazo ziko kwenye zoni 8. Tumepeana maazimio kwamba zikaandae mpango kazi kwa utekelezaji wa ufuatiliaji wa vyanzo mbalimbali ambavyo tumeainisha leo ambavyo vitatoa mapato kwa ajili ya jiji letu.
Miongoni mwa huduma zilizobainishwa kutolewa ni pamoja na leseni za biashara, leseni na huduma za nyumba za kulala, mipango miji, ardhi, ushuru wa huduma na malipo ya ada zinazohusiana na halmashauri ya jiji la Dodoma. Kutoka Dodoma, langu jina ni Lilian Leopold, Dodoma TV.